Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu ni ule ule, tunakutana na watu ambao wana vitu vya kutusimulia ambavyo sio vya kawaida, walivipitia katika maisha yao, vimebaki kama kumbukumbu. Sasa inafika wakati wanaamua kutuambia vile vitu ambavyo walivipitia. Lengo ni tuweze kujifunza na kufahamu namna dunia ilivyo kulingana na vitu ambavyo watu wanakuwa wanavipitia. Kwa hiyo leo niko na kaka hapa ambaye pia yeye kuna vitu alivipitia ambavyo pia na vyenyewe sio vya kawaida. Ilikuwa ni mikasa mizito hasa kuhusiana na mambo ya giza. Kwa anafahamu vitu vingi sana, atatuelezea hapa. Bro, habari yako?
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina unafahamika kama nani?
Kwa majina naitwa Gerald Jefta.
Wewe ni mzaliwa sana wa wapi?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa Kisesa.
Sawa, sasa mimi ulinisimulia matukio pembeni. Tukio la kwanza uliniambia lilikutokea ukiwa na miaka kama sijui mingapi, lakini ulikuwa darasa la 4.
Ndio. Miaka kama 14 hivi. Ule mkasa ulinitokea kipindi niko nachunga ng'ombe kwa babu yangu huko Mwakiru Ihushi huko.
Kuchunga ng'ombe.
Nimeenda kuchunga, nimechunga, nimechunga. Ilipofika muda kama wa saa 8 hivi niwapeleke ng'ombe kunywa maji, kulikuwa na korongo kama tuseme maji yalikuwa yanapita kama mfereji wa maji hivi.
Yeah.
Ni kubwa. Nikawa naswaga ng'ombe zangu kupeleka kwenda kwenye maji. Nilipotembea kidogo nikakutana mara kwa pembeni yake nikaona sufuria.
Sufuria.
Sufuria na mafiga, liko kwenye mafiga, ina nyama za kutosha.
Kwa hiyo ni sehemu ambao wanaishi watu.
Hamna, hawaishi watu. Yaani tuseme kama maeneo ya kuchungia ng'ombe.
Sasa sufuria zilitoka wapi?
Na mimi kweli hapo sikujua kwamba sufuria hiyo ilitokea wapi. Nilipoendelea kuondoka kutembea, nikasikia sauti kama naambiwa, bana, tumekuona wewe unachunga ng'ombe. Tumefikiria una njaa sana, ndio maana tumeona tukupikia hizo nyama ule.
Sauti hiyo.
Sauti hiyo. Nikageuka, sikuona mtu. Nikaendelea kwenda. Tena nikaongeleshewa mara ya pili. Mara ya tatu ilibidi kwanza nikimbie. Kulikuwa na mji kama mbele yake.
Mji nyumba.
Nyumba kwenye mji mbele yake. Nikakimbia pale ng'ombe nikawaacha. Nikaenda kwenye mji ule nikawaelezea bana hivi hivi na hivi hivi na hivi. Wakasema twende tukashuhudie. Niliporudi, nilipokuja nao hatukukuta tena hiyo sufuria wala mafiga. Wakasema labda ulikuwa unatudanganya. Nikasema ni ukweli kabisa, mafiga yalikuwa hapa.
Wakati zile sauti zinakwambia, wewe kuna maneno ulijibu?
Hamna, sikujibu.
Kwa nini hukujibu?
Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe nilistuka sana kwamba hizi sauti zinatoka wapi. Nilipoangalia pembeni sioni mtu. Nikaangaza tena mkono wa kushoto kule hamna mtu. Nikaangalia nyuma hamna mtu. Sasa nikapata na kiwewe nikaamua kukimbia.
Wewe ulikuwa ni kama mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa kama mwaka 92.
92.
92.
Yeah. Kwani kulikuwa kuna uchawi sana kipindi hiko?
Hicho kipindi uchawi kwa kweli ulikuwepo.
Sasa hivi uchawi umeisha au bado upo?
Uchawi bado upo.
Lile tukio lilikuwa ni tukio la kichawi au ni nini?
Hilo tukio lilikuwa ni tukio la kichawi lile.
Lengo lake lilikuwa ni nini? Wewe kuku sijui ule nyama nini?
Lengo lao labda walikuwa wananitest kama niko vizuri kimadawa au kama nawaona.
Kwa hiyo hawakufanikiwa sasa.
Kwa sababu nilipokimbia wakajua kwamba labda wanaweza kuja wakubwa ambao wana akili ndefu wanaweza kuwaumbua. Ndio maana walipotea.
Je, Wasukuma nyinyi sikiwaga mna utaratibu wa kuchanja chanja kidogo kinga. Je, wewe ukuwa nazo?
Kipindi hicho nilikuwa bado mtoto mdogo, sikuwa na kinga yoyote.
Sasa hivi unazo?
Sasa hivi ninazo kidogo, sio sana.
Za kwa ajili ya nini hizi? Zinakulinda au zinakupa faida gani?
Hizo zinanilinda
Dhidi ya watu wa aina gani au vitu vya aina gani?
dhidi ya watu wabaya labda usiku.
Kuna matukio mengine ya kichawi ulishawahi kuyashuhudia?
Mengine nishawahi kuyashuhudia nilikuwa sehemu za Bariadi huko.
Bariadi. Bariadi sehemu gani?
Mwashera karibu na Gambosh. Hiyo siku bwana, tulikuwa tuko kikazi tunatengeneza mabarabara ya vumbi haya. Kwa tunatengeneza box culvert. Sasa tulipotafuta nyumba ikakosekana. Tajiri akaamua achukue nyumba kwenye store
Mlikuwa mnatafuta nyumba ya nini?
ya kupanga. Ikakosekana. Sasa tajiri akasema bwana, tuchukue hata store, tutakuwa tunatunza simenti, mafuta yetu na makoleo, humu nafasi kubwa ya kulala. Tukakubali. Siku hiyo ilinyesha mvua sana. Uwe usiku huo kuanzia saa 12 hiyo mvua ilikatika kwenye mida ya saa 5 usiku. Tukatandika turubai, tulikuwa watu wanne. Tukalala. Sasa kulala hapo, yani lilifumuka jasho ambayo sijawahi kuona na joto la hatari kwenye hiyo store
Joto lilikuwa kubwa.
kubwa. Tukazania labda kwa sababu mvua inanyesha labda ni joto tu kwa ajili ya mvua. Tukaendelea kulala, jasho likazidi. Mimi nikafunua shuka kutoka kichwani ili hewa iingie, joto lipungue. Nikutana na mwanga ambao sijawahi kuuona, mwanga mkali unatokea kwenye ukuta.
Ni kama taa imewashwa au vipi?
Yaani tuseme kwamba kama taa ya gari. Mwanga wake.
Au pengine ukutani hapo palikuwa kuna hiyo taa.
Hamna, kulikuwa hamna hata taa. Tulikuwa tunatumia tochi hizi za nani za simu kumulikia mle ndani.
Ehe, baada ya kuona sasa
Baada ya kuona nikasema kwamba nikiwaambia jamaa zangu tutakurupuka hapa usiku, hatujui tutakimbilia wapi. Na giza lilikuwa limetanda sasa. Kulikuwa na mti mkubwa pale kwenye hiyo store. Kumbe na jamaa zangu wameona, wameshuhudia.
na wenyewe wameona.
Sasa tulikuwa tumetandika turubai, nikaona jamaa wameanza kunisogelea mimi.
Wakina nani?
Jamaa zangu ambao tulikuwa nao wananisogelea mimi kunifuata mimi niliko.
Wanakusogelea wewe
Njoo tukabanana, nikauliza vipi, mbona tunabanana? Na mwanangu, huu sio. Nikauliza kwa nini? Hujaona? Nikamwambia sijaona. Sema kuna mwanga mkali unatokea kwenye ukuta. Na mimi kuwapoteza malengo ili tuendelee kulala, nikamwambia nyie waongo bwana. Tukalala tena. Ikamulikwa saa tochi. Tukasikia na watu kama wanatembea mle ndani.
mule ndani.
Watu wanatembea huku wanaongea, wanatembea huku wanaongea. Kasema sasa tutaenda wapi? Sasa hivi ni saa 7 usiku. Tutaenda wapi? Sasa jamaa akasema aisee, tutoke bwana. Nikamwambia tulaleni tu. Na kweli tukaendelea kulala mpaka kesho yake asubuhi kuliko kucha. Wale wenyeji wa pale wakasema aisee, nyie bwana mna moyo, mnalala mle kwenye store. Pale kuna matukio ya ajabu.
Wakawambia hivyo.
Wakatuambia hivyo. Nikamwambia kama matukio gani? Wakaanza kueleza, wakaanza kueleza, kwambia aisee, na sisi kweli yametutokea.
Wenyewe walisema kuwa kuna matukio gani? Huwa kuna nini yani?
Pale huwa anasema wachawi ndio huwa wanachezea sana maeneo hayo.
Kwa inawezekana pia nyinyi siku ambayo ilikuwa ndio siku yenu ya kwanza kwanza kulala hapo au ilikuwaje?
Ndio siku yetu ya kwanza kulala hapo.
Kwa inawezekana wao pia walikuja kuwaonesha hivyo vitu.
Naona siku hiyo walikuja kutuonyesha kwamba nyie mmevamia hapa, sio maeneo yenu haya. Ndio.
Lengo lao lilikuwa ni lipi?
Lengo lao ilikuwa ni kutuonyesha tu kwamba sisi tupo, wachawi wapo na kuna maeneo yao ambao huwa wanafanyia shughuli zao. Naona ilikuwa malengo yao ilikuwa ni hivyo.
Lakini hakuna ambaye alihudhurika kuna hilo tukio.
Hakuna aliyezulika, ila jamaa zangu kesho yake hawakuaga, walitoroka.
Walienda wapi?
Walirudi nyumbani Kisesa.
Waliacha kazi.
Waliacha kazi kabisa.
Wewe ukuacha.
Mimi sikuacha. Alipokuja tajiri baada ya siku kesho yake nikamueleza, akasema ni kweli, akauliza wenyeji wakamwambia ni kweli, kabidi atafute nyumba, tukapata nyumba kwenye mji fulani, ndio tukaendelea kuishi pale.
Nieleze tukio lingine.
Tukio jingine ni Sengerema huko, kijiji nimekisahau jina lake. Na penyewe tulikuwa tunafanya kazi kwa Wachina. Sasa ukatokea msiba, msiba ulipotokea ikapulizwa pembe, wakaenda kuchimba, wakaanza kuaga. Walipoanza kuaga Ndugu zake na marehemu wakasema, walipomaliza kuaga, ndugu zake na marehemu wakasema, bwana, msibebe kwanza mwili wa marehemu kwenda kuzika.
Ndugu.
Ndugu wakasema huyu sio ndugu yetu aliyokufa. Hapa ameweka ni mtu wa mgomba. Watu wakabishi. Wale ndugu waliingia ndani, wakaja na dawa, wakachukua na shoka, wakapasua hilo jeneza hilo. Walipopasua kweli watu waishuhudia ulikuwa ni mgomba.
Wewe hilo tukio likusimulia nani?
Hilo tukio tulikuwa karibu, tulikuwa tunajenga nyumba za Wachina.
Unaona, maana na wewe uliona.
Na mimi nilikimbia kwenda kushuhudia kwa sababu watu wote watu wengi walianza kukimbia kwenda kushuhudia tukio. Shawahi kushuhudia kabisa kwa macho kabisa.
Kiliendelea nini sasa?
Kilipoendelea, ambacho kiliendelea, walisema bwana, msiende kuzika. Huyu ndugu yetu yuko ndani ya nyumba kwenye kona. Ina maana mkibeba kwenda kuzika ndio wanamchukua na kumchukua. Kilichoendelea, walifanya dawa, wakatengeneza dawa kwa sababu naona si walipewa na mganga, wakatengeneza dawa. Kweli jamaa wakamchukua, alikuwa ndani tu mle. Alikuwa hana uwezo tena wa kuongea, alikuwa kama zezeta.
Hakuweza kuongea.
Hakuweza kuongea kabisa.
Na wewe ulimuona.
Na mimi nilimuona alikuwa kijana kama wa umri miaka 17 hivi.
Wewe ni mdogo kabisa.
Umri mdogo kabisa.
Matukio kama hayo waga ni yako mengi eh?
Yapo mengi vijijini. Lakini yapo mengi.
Na watu wanatolewa kweli.
Na watu kweli wanatolewa. Kuna mwingine anaweza kufa, anakufa wanazika kama leo, kesho yake anaanza kuwatokea. Au rafiki zake anawatokea, au anaweza kabisa kuja ugonga kwa hata kwenye nyumba yako, ngongongo, fulani nifungue nilale bana. Sauti unaisikia. Anaweza kugonga hata mara tatu, anakuita kabisa, unasema huyu fulani samefariki tumemzika, inakuwaje?
Matukio hivyo waga yanatokea.
Matukio hayo huwa yanatokea. Na kuna rafiki yetu alikuwa ni mwalimu wa Bagamoyo. Tuseme kama miaka miwili, mwaka mmoja umepita. Alitoka Bagamoyo akaja kutusalimia huku. Amekuja kama siku mbili tatu. Sema bwana, ngoja niende nyumbani nikasalimie, kwa sababu tulikuwa anakuja kulala huko kwa rafiki yake. Alipoenda nyumbani kulikuwa na mkutano kidogo. Akasema sasa niende wapi? Nirudi niende nikalale. Naona alipotembea kidogo tu kutoka nyumbani kwao aligongwa gari.
Aligongwa na gari.
Gari. Hapo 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 kabla hajagongwa, kaligongwa kasichana kadogo kakagongwa kenyewe, na kenyewe alipogongwa ndio na jamaa ikampiga hiyo hiyo gari.
Hiyo hiyo gari.
Lakini hiyo mtoto walipowapeleka hospitalini, maiti zilipopelekwa Bugando, yule jamaa alikufa na mtoto alikufa, ila walipopelekwa Bugando kesho yake maiti hiyo hawakuikuta ya yule msichana mdogo.
Kwa hiyo alikufa.